Katika semina iliyowashirikisha wanafunzi wa Chuo cha Utawala wa Umma IPA, Katibu wa Jukwaa la Mjasiriamali Kijana Zanzibar Omar Mohamed Ali amesema wanafunzi wana wajibu mkubwa wa kuchangamkia fursa za ujasiriamali huku serikali ikitoa mashirikiano ya kutosha kwa vijana hao.
Tusiwe kama vile ambavyo wanafalsafa wanasema kwamba unamaliza masomo alafu unakuja kuanza nasar mtaani. Kwa hiyo tuzitumie fursa ambazo tuko nazo vyuoni ili baada ya kutoka vyuoni tuwe tumesha master kila kitu kwenda sambamba na yale maisha ambayo tunahitaji. Na kikubwa zaidi cha kufanya ni nini? Ni kuangalia network inahitaji nini. Sasa hivi karne yetu ni network market ambayo inafanya kazi kwa kuwashirikisha watu wengi zaidi. Na una uwezo wewe mmoja kutumia fursa ulionayo ukawasaidia watu wengine kujikwamua kwenye maisha. Zaidi serikali waone vijana kwenye jicho la tatu, kwa sababu kuna wizara ambayo inashughulikia vijana na hii ina uwekezaji mkubwa sana. Sasa kwenye hizi hakiba ambazo serikali ambazo wameziona kwenye vijana waweze kutoa mikopo kwa vikundi mbalimbali ambavyo vimeanzishwa, lakini kwa vijana ambao wanahitaji kujikwamua zaidi waweze kuonekana ikiwa ni ambao wataweza kugusa maisha ya watu wengine.
Mshauri mkuu wa Jukwaa la Mjasiriamali Kijana Mohamed Kasim Mohamed amebainisha lengo la semina hiyo kwa wanafunzi wa chuo hicho.
Ambapo tumekuja kuzungumza na wanafunzi kuweza kuwashajihisha, kuweza kujituma, kuweza kujiajiri, wasiwe tu ni watu ambao wa kuweza kusoma na kufikiria tu kwamba mtu unasoma baadaye niajiriwe, ila waweze kujifunza kutegemea ajira, lakini pia kutegemea kujiajiri wenyewe, ili likitokea kwamba hakupata ajira basi aweze kufanikiwa kujiajiri yeye mwenyewe.
Kwa upande wao, wanafunzi walioshiriki mafunzo hayo wameipongeza taasisi ya Yemba kwa kuona iko haja ya kutoa mafunzo, huku wakiahidi kuyafanyia kazi kikamilifu na kuona yanaleta tija kwa familia zao na kuwa mabalozi wazuri kwa vyuo vingine.
Taasisi ya IMBA imekuja leo kutoa elimu kuhusu ujasiriamali na mafunzo ndio kwa wanafunzi tumepokea vizuri kwa kujifunza. Ukiwa chuoni kuna fursa tofauti na nje ya chuo. So ukiwa chuoni hauwezi kusema unasoma masomo ya chuo, pia kuna uangalie na fursa ambazo ziko nje ya chuo kama kujiajiri, uangalie fursa za kujiajiri katika sekta mbalimbali tofauti na maisha nje ya chuo.
Wanafunzi wengi ambao wakitoka chuoni wakienda kwenye society wanakuwa hawana vitu vya kufanya. Kwa maana hiyo wamejiorganize wao kama wao kutokana na idea zao waje kutuhamasisha sisi wanafunzi tujishirikishe katika mambo ya ujasiriamali.
Nimeshukuru na niwapongeze kwa sababu wameamini walichokifanya ni kitu sahihi ambacho kinaweza kuwaletea tija wengine. Ndio maana leo wameamua kuja hapa chuo chetu cha utawala wa umma kuja kutupa mafunzo kutokana na maisha ambao wao wameyapitia na wameyaona ugumu wake umetokea wapi na vipi wao wamejisaidia, ili na wengine ambao tuko chuoni kama sisi vipi tunaweza kujikomboa kimaisha.
Jukwaa la Mjasiriamali Kijana limekuwa likitoa mafunzo ya ujasiriamali mbalimbali kwa vijana ili vijana hao waweze kujiajiri wao wenyewe. Pascal Godfrey, ZCTV, habari.